Ananiambia kuna kazi ingine nakupea, namwambia ni sawa. Na hiyo kazi nikikupea usijaribu kutoa nje, namwambia iko sawa, bora pesa nilee watoto. Akaniambia hiyo kazi nakulipa thao 2, tunapanda huko juu. Hivyo ndio alinipandisha kwa stairs, tukapanda huko juu, akaenda akanifungulia karoom. Kunifungulia karoom, naona ni kitanda ya 3 na drum kubwa, jagi na karai. Na kifuliza kikubwa hii kinakangwa nyama, kifurinji. Nikamuuliza, na sasa mamu nikuulize hii nyumba venye iko safi hivi, kwani kazi iko wapi? Akaniambia kazi iko kwa hii fuliza hii. Nikamuuliza ati iko kwa fuliza? Akaniambia eh. Akaniangalia, akageuka akaniangalia, akaniuliza, na kwani umestuka? Nikamwambia mimi niko sawa sijastuka. Si umeniambia unakuja kunipea kazi? Ndio nataka unipee nifanye. Nipate tu unga ya watoto. Akaniambia ni sawa. Akaniambia sasa, akanifungulia fuliza hivi. Akaniambia unaona hao watoto, nataka unioshee hao watoto wote ukiwekelea kwa hii kitanda. Na utaosha watatu, unachota maji jagi moja. Unaosha watoto watatu, unamwaga kwa hii shimo hii unaiona hapa. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia unaosha watoto watatu jagi moja hadi umalize hao watoto, na walikuwa watoto 20. Wasichana tupu.
Walikuwa wale watoto wamekufa.
Walikuwa wameshakufa. But ukiangalia huyo mtoto unaona akiwekwa kwa hiyo fuliza hakuwa amekufa, alikuwa uhai.